Wao hamtaki tena kupendwa na Mtume shekhe. Wenye wa peponi tu. Leta dua hii, dua alomfundisha Sayyidina Muadh, ya Muadh inni uhibbuka fala tada dubura kulli salati taqulu Allahumma a'inni ala dhikrika wa shukrika. Mtume siku moja alimshika Sayyidina Muadh mkono akamwambia, e Muadh, mimi nakupenda, mimi nakupenda, lakini nakuomba baada ya swala usiache kuleta dua hii. Ni kama kumwambia kila ukileta dua hii baada ya swala mimi nitafanya nini? Nitakupenda na nitaendelea kukupenda. Sasa vitu kama hivi nimewekewa mimi na wewe ili tuvilete baada ya sala. Ndio hawa masahaba walipofundishwa dua kama hii na walikwenda kwa Mtume kwa kuwa na wao wapate kufanya kheri, na ndio kawaida yao masahaba walikuwa hawakai, hawapendi kukaa nyuma katika mambo yoyote. Ukisoma Ghazwat Badri ambapo kwamba nao imepatikana katika mwezi wa Ramadhani, kuna visa vya kiajabu ajabu katika Ghazwat Badri. Visa taeleza viwili vitatu tujue namna gani watu walikuwa wakipigania kufanya mambo ya kheri. Sisi twapigania kufanya mambo ya shari. Sisi katika shari tuko mbele, katika kheri bwana fardhu kifaya.